Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are getting me from. Welcome to our live stream. In case you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness of what happens in the Middle East. Nimeingia live saa hizi, niko kwa jua na utajua nasikia ni kali, but it's okay. So, I shared a clip of a lady anapigwa na mtoto wa Mwarabu, anapigwa, anapigwa, anapigwa. So akaamua kuchukua video akaweka online. Nilichukua hiyo video kusudi so that we learn from this clip. Unaona huyo mtoto anamrukia, anamgonga, anampiga mpaka unashangaa kwani kunaendaje. Nimeona watu kwa comment section wanasema huyo msichana ni mjinga, angekuwa fulani angekuwa amegonga kwa wall. Let's learn from this clip. Naona watu 42 wameingia, so I'm not going to do a shout out today because niona watu wanasema let's go to the topic direct kabla hujaanza kusoma comments, of which is okay, I'm comfortable with that. So hao watoto wa Waarabu wanakuanga hivyo. Hatutishii mtu asiogope kwenda huko, but tunataka tuonyeshane the exact picture of what those ladies go through. Lilian Tome na kuona. Tunataka tuonyeshe yenye mtu anapitia mpaka anapata hiyo pesa mwisho wa mwezi. Huyo msichana mliona hapo alichukuliwa na ofisi, ako kwa ofisi. But kitambo uone mtu amechukua video, jua huyo mtoto amezoea hiyo tabia ya kupiga piga watu. Na hao watoto wako hivi, watakuwa na kutemea mate. I did that video long time ago. Nikaambia hao unawezaje kuishi na hao watoto na amani. That is why nimeshare hiyo link. Kama uko mgeni and maybe you missed that video, unaweza check how can you survive kwa hiyo nyumba ya Mwarabu peacefully na hao watoto. Hao watoto wako na hiyo tabia na Waarabu wote wanachukulia watoto wao kama gold. Unaweza haribu kitu kubwa lakini usiuze mtoto wa Mwarabu. Hiyo ni inakaa sijui kama ni culture yao naweza sema, but hao watoto wametendekezwa sana. So ukiona huyo msichana hata vile anakaa ni kama hakai maisha mazuri, huyo mtoto amemkosesha amani. Na huyo ni mtoto umepewa ulee. Alafu anakupiga, anakutemea mate, anakuchuna, anajaribu kukung'oa nywele. Lakini wacha niwaambie watu wangu, if you are watching this video na wewe ni mtu wa Gulf, uko pale Gulf unafanya kazi, uko na mtoto anakutemea mate, uko na mtoto anakupiga piga, nataka kukuambia siri ya kwanza. The moment umefika kwa hiyo nyumba, vile unaonyesha huyo mtoto ndiye atakuwa anakupeleka. Ile first impression yako ndiye atakuwa anakupeleka hivyo. Lakini hawa watoto usisema ati wewe umfurute nywele. Nimeona watu kwa comment section nasema furuta huyo mtoto nywele hatarudia, gonga huyo mtoto hatarudia. Kuna msichana rafiki yangu na niliwaambia last time alikaa kwa jela kwa sababu mtoto alilia akitoka kwa Hey, watu wananipigia simu wakati niko live. Tafadhali my fans, ukiona niko live usipige simu. So huyo msichana mtoto alitoka kwa room yake akilia, hata mama yake hakuona kama amempiga, lakini dakika kidogo alipata askari wamemkujia. Anasema huku ni wapi Lucky Mum? Niko tu nyumbani. Niko tu kwa rooftop ingine ya building ijaisha. So niko hapo tu naota jua. So hao watoto wanakuanga hivyo, yani wametendekezwa tabia ingine mbaya sana. Kama wewe ni mtu wa short tempered, Saudi Arabia ama Gulf sio yako. Kwa sababu ikiwa wewe ni ule wa hasira utapiga huyo mtoto, utajipata mahali pabaya sana. Hao watoto wanakuanga na hiyo tabia, tolea mtoto macho. Na usizoeane na wao kwa sababu wewe umeenda kufanya kazi. Kaa official, umeenda kufanya kazi na sio kucheka cheka na hao watoto, kwa sababu leo utacheka na yeye, aanze kukuzoea, aanze kukuzoea, kesho atakuwa anakupiga. Wanakutemea mate, wanakuja wanakumwagia maji. Tumeona clips mingi zenye wasichana wanapigwa na hao watoto na unashangaa mbona hao wasichana wa take action. Hao watoto ukiwaangalia macho mbaya na juu wanasema sisi tunakaa monkeys. Kuna vile wanatu discriminate. Ukimtolea hiyo sura yako mbaya atakuogopa na hakuna siku atakukaribia. Usizoeane na hao watoto, hao watoto watakuletea shida. Kama unafanya kazi yako ufanye kazi. Joyce anasema macho tu inafanya kazi kwangu. Hata mimi nilikuwa naona kama mtoto kingine mwenye nilikuwa kwa wenye nilikuwa nachunga mkono mwenye alikuwa na 10 years na mwingine 8 years.
Nikiona analeta sana namtolea tu macho ile yenye hata kubali tena kusimama karibu na mimi. Juu usizoeshe hao watoto wa kupiga piga. Wewe umeenda kufanya kazi. Fanya kazi, utoke kwa hiyo nyumba umalize contract. Sylvia Iteveta anasema I'm happy to see you alive mama, keep up the great job you're doing. Thank you. So, hao watoto wasikushtue na usizoeane na wao, kwa sababu hata wazazi wao ukiwaambia, naona watu wenye kama kuna mtu hajafanya kazi Gulf hapa, naona watu wanasema oh, si, why don't you talk with the parents? Wazazi ndio wamewapea vichwa. Na tena ukianza kuripoti mtoto wa Mwarabu kwa Mwarabu kila saa, oh amenifanyia hivi, ataanza kusema upendi watoto wake. By the way, hiyo ni challenge yenye huwa kwa wafanyikazi wengi wenye wanafanya kazi Gulf. The moment unashinda ukiambia huyu boss ati oh mtoto wako amefanya hivi, utasikia the following day akicomplain, akipigia relatives wake simu akiwaambia shagala mafi kweyes, anakata hapendi watoto wake, akasema huyu maid ni mbaya, hapendi watoto wake. So na Mwarabu akijua upendi watoto wake, hata kama unaripoti kwa uzuri, unaweza jipata ndio unapata wengine wanatiliwa tu sumu rahisi sana kwa sababu ya watoto. Watoto wanakuanga na shida kubwa sana. The only thing unaweza fanya, fanya ile kazi yako. Mtoto ni kumwoshea nguo, kumpakia chakula, kumwekea nguo penye zinafaa kuwekwa hivyo. Usizidishe. Keep me updated about the issue of Joyce in my inbox please. Huyu ni baba ya Joyce, nitakuja kwa inbox yako. Your daughter is safe so far. Utanitumia message kwa inbox alafu nitaongea na wewe. Huyo mtu mwenye anasema Freemason ni nani? Wacha ni mbani kwanza. I need to block this person first. Hatuko hapo kwa Freemason sisi. We are here for different thing. So, ukiona wewe uko na mtoto, mtolee macho, tolee huyu mtoto macho. Ukiripoti ripoti kwa wazazi wake watasema unachukia watoto wao, na hapo ndio watu hujipatanga kwa shida, kwa sababu Waarabu wanapenda watoto wao kushinda kitu yote. Unaweza pasua hata TV lakini sio ugonge mtoto wa Mwarabu. I just want to give you the reason why uliona huyo msichana hawezi piga huyo mtoto back, kwa sababu anaweza ozea jela na hakuna mtu atajua ameshikwa. So yeye kitambo mtu akuja kutoa hiyo video aipost, ni kitu amepitia kila siku, maybe hata wazazi wake pia wanampiga, na akaona the only way inaweza fanya ni kutoa evidence, lakini anachukuliwa kwa ofisi. Though naweza ambia tu mtu ikiwa uko kwa nyumba ya Mwarabu na umechukua hiyo video, don't post it kama uko kwa hiyo nyumba still. Na pia saa zingine inaweza enda viral hata wakufuata mpaka kwa ofisi. Sometimes it's risky, lakini unakosa option. Unakosa option, lakini ikishafika kwa mikono ya ofisi pia wanaweza simama waseme this is wrong. Kwa sababu naona watu wameona it's very wrong, mtoto mdogo anakurukia, anakupiga, anakupea maslaps mpaka unajisahau. It's really unfair kabisa, and we need to educate one another. Au watoto sio wa kucheza na wao. Utacheza na wao leo, kesho wamekugeuka. So afadhali you maintain hiyo official face, sura ya kazi kila siku. Mpaka hata mtoto anakuogopa, akikuona tu hivi anakuogopa. So long as wewe unafanya kazi yako, hakuna penye mtapatana. Let me read some few comments. Steve Masi anasema Lucky mama, kazi nzuri kwa kweli, kazi huanza polepole hadi mahali imefika ni Mungu kabisa. Aya, nitaangalia Kennedy message. Yapo nilivyo, ukiendelea kusema kuhusu mtoto wa Mwarabu watakuona mbaya. Exactly. Mwarabu hawezi nini? Hawezi kubali ati mtoto wake ni mbaya. Nimeona hiyo clip walai hawa ya imenipita. Linet from Lebanon, get work, work. Mambo ndio nguvu zetu. Yeah. Macho ndio nguvu zetu. By the way, hao watoto wanatuchukianga. Na hata hao watoto wanaweza kuja kama umetulia hivi, unaona hata mama mwenye nyumba mwenyewe anachukua nguo tu na anajifunika mapua anasema shagala ananuka. But smelling na greetings nilishawaambia is the same story. Salamu na kunuka kwa maid, hiyo ni kitu ya kawaida. Kuna watu wako na roho mbaya, mtu unasema mtu aniambie nanuka, mimi nataka kurudi kwa ofisi. Wewe chapa kazi. Kunuka ni kando na salary yako ni kando. So long as unajua kenye umeenda kutafuta huko. Irene Nyanduka anasema hello dear, how are you? How is Bahrain mama? Ferris Shalo anasema very true mom. Ukianza kuwashtaki kwa mama yao inanipita. Usistaki hao watoto, hakuna kitu mama yao atafanya. Mama, kuna baadhi ya wengi ni wazuri. Kuna beste yangu watoto wakichafua penye amefanya usafi, huyo beste yangu akiwaambia nitasema kwa baba, huwa wanalia.
Ananiambia huwa babake watoto huwa anawachapa vibaya sana mpaka anawahurumia. Yeah, very few. Just like another country. Kuna bosses wengine wanataka discipline kwa watoto, lakini percentage kubwa 90% ya watoto wa Waarabu wametendekezwa na hawawezi taka maid awaguze. Jua watoto, mtoto unaweza kumguzia tu slap tu kidogo hivi, unaona amepelekwa ICU. Na mtoto akipelekwa ICU ni evidence ya kutosha ulikuwa umemuumiza. Na kama hao watoto sijui kama ni nguvu hawana, lakini ukipiga tu mtoto kidogo tu hivi amesha faint, unashtukia mtoto amepelekwa ICU. So maisha yao inakuanga very delicate. Na sasa hata kama atajifanya, ni wewe utafungwa kwa jela. So sometimes ndio unaona watu wananyamaza. Mtoto anakuja na kugonga hata muti hata kisu, lakini ukimtolea macho na usikubali akuzoee, wewe utakuwa in a better position. Wacha tukue our sisters keeper, tuambiane what is supposed to be done. Uone vile unaweza deal na hao watoto. Usiwa report, fanya kazi yako, uangalie, wape tu macho. Mtoto akikukaribia, mimi kama mimi Lucky Mama nitakutolea tu macho ile yenye hata huwezi amini. So hata akisema umemtolea macho na hujampiga atakuogopa. Lakini usimzoee mpaka akufike karibu ati sasa anakugonga. Hapana, be strong for yourself. We mwenyewe jisimamie, jisimamie, ukatae. Hata kama ni kazi unaweza lala tu kwa nyumba unasema uamuki kwa sababu mtoto anakupiga mara moja. Unajua unakaa, sio kitu ya kuripoti kila saa kila saa kila saa. 10% ndio wana discipline watoto. Anne Shambula ndiye amesema hivyo. And which is true. Most of them wanataka tu mtoto wao akae tu pale, mtoto atakuja, utaosha vyombo, mtoto atakuja zote na azitoe, azirushe zote kwa sink. Mtoto anaweza chukua chakula yote amwage penye umefagia, atachukua tissue hizo serviettes azirushanishe kila mahali, and there is nothing you can do. Unaweza tandika kitanda akuja tandue, unaweza weka nguo kwa closet akuja zimwaganishe zote chini. You have no say because hiyo ndio kazi yako. That is why unaona watu wanachoka. Mtu unasikia mtu anasema ninafanya kazi 20 hours, na si ati ni kazi anaanza, ni kurudia rudia, kurudia rudia kwa sababu ya hao watoto. Gidi anasema very impressive my dear, that is a great awareness. Thank you. Huku kwangu wana discipline papa yao anakuanga rada yao. Unaona Magi, you are very lucky. Because watu wanalia au watoto wanapeanga watu pressure. Wewe umewekea chakula yako, mtoto anachukua anamwaga kwa dustbin. Ama mtoto anaweza kuja aweke sabuni Fairy ile ya kuosha vyombo aweke kwa chakula yako, and there's nothing you can do, na unaweza kosa kukula. That happens. Ni vile watu hawawezi kusimama hapa waongea, lakini inbox yangu huwa imejanga vilio. Watu wanasema like mom, huyu mtoto amenifanyia hivi na hivi na hivi na hivi, mpaka hata unashindwa utafanya nini. Hawana afraid kabisa. Mimi nilisukuma, alikuwa ananishika makarios, but saa hii anaheshimu mbaya mbaya. Yeah. Unaona? Kuna hao watoto vijana 10 years, 12 years na ni warefu tu, mtu anakuja anaanza kukushikashika tu matako. Anakugongagonga tu matako. We unaanza kucheka cheka. Unajua saa zingine pia hata hizi madry spell zinafanyanga watu wanakuwa wazimu. Mtoto anakushikashika makalio tu hivi, unaanza kuzoeana na yeye sasa, unaona ni kama unataka akuwe rafiki yako, na hata saa zingine amesetiwa. So wewe ukianza kuifanya ati ni kama sasa umeanza kupendana na yeye, unajipata kwa shida. Achana na hao watoto, wewe wafanyie kazi. Recho Murugi anasema usisahau kuongea kuhusu washosho pia ni wengine. Haki wanasumbua hadi wanasema upunguziwa mshahara. Shosho unaweza mpea chakula aseme hajai kula. Hiyo nao ni ukweli, I accept. Unampatia chakula sasa anasema hujawahi kula, ama saa zingine anaweza sema umempiga na hata kama hujampiga, lakini kuna wale wenye unapata wako na watoto wenye wanawaelewa, wanajua mama yao anadanganya, lakini hakuna vile wanaweza enda kwa saidi yako. Hao mashosho usumbua. Hao mashosho usumbua sana. Hata kuna mwingine niliona anafanyia kukaa na shosho. Kukaa anakuja anamshikashika, anataka alale na yeye. Hasa huyu shosho anakuja anaanza kumshikashika tumbo, anamwambia, ah, naona ni kama umeshika mimba. Imagine watu wanapitianga vitu zingine, ukisikia unalia. Lakini mtu na mtu ako tu kwa hiyo nyumba tu. Akijaribu hata kulilia kwa ofisi, hakuna ofisi inashughulika. Nakwambia ni kubaya. Saa zingine watu hupitia shida ndio watengeneze hizo pesa. Sio kitu rahisi hivyo. Lakini tunafaa tuombeane tu mema na Nitakuja na story ya huyo nini, ya huyo mshosho na huyo guka kwa ya dada mwingine alikuwa ananielezea jana, na nilikuwa nasikia kama niko disappointed. Na amejaribu arudi kwa ofisi, hawakubali. Lakini anapitia shida ingine yenye sio mzuri. Winoska anasema, I think ukiingia kwa hiyo nyumba first week unaona vile watoto wana behave, jaribu kushout kiasi. Mwanzo ukinyamaza itakuwa hivyo until the end. Hata kushout, usianze kushout ukiwa mgeni, we nyamaza ukisoma watu, nyamaza kwanza ukisoma watu. And then toa macho kwa sababu hawajakuzoea. Ukianza kushout hata unaweza kupiwa tu saa hiyo hiyo kwa sababu hawajakuelewa. Juu wewe ni grown up, umefika kwa hiyo nyumba, watakumisinterpret. Ukishout na wiki ya kwanza, my friend, unaweza kuwa ina a worst, unaweza jipata kwa worst situation. Soma watu na macho. Uambie Mwarabu, hii mimi sipendi. Hii mimi sipendi. Unajua ile kitu unamwambia ndiye anajua kwa sababu we hakujui. Wewe ni grown up umeingia kwake, so anaweza taka kujua ni kitu gani upendi na kitu gani unaweza kubali. So ukiona kama zile ukiwa mgeni, mwambie tu mimi sitaki mtoto anipige, mtoto ananigonga kwa nini? Mwambie tu ukiwa umekasirika kwa sababu hakujui, hakuelewi. So next atakataza mtoto wake. Juu vile yeye anaweza kuambia hii nyumba yangu mimi nataka hivi na hivi na hivi na hivi. Joyce Mungara anasema things kwa ground is different my friend. Ni vile tunakufa tu. Watu wamenyamaza. Watu wamenyamaza. Watu hupitia shida my friend. Watu hupitia shida na ni vizuri tukielimishana, inatusaidia, we learn from one another. And then naweza ambia watu wale wenye wana watch, I have a WhatsApp group ya The Lucky Mum Fans wenye wanafanya kazi Gulf too. In case you want to join, unaweza join hiyo group. Hiyo group nimecreatea tu watu wa Gulf wanakutana, they share their stories, they share their life experiences, kwa sababu najua ni ngumu upate rafiki muongee na yeye. Nimetengeneza hiyo group kuwa maintainia tu. Most of the time ni wao wanaongea, at least wanashare, wanaelimishana. Na nimeona that way it's helping because unapata hapo sasa watu wakipitia shida they reach me easily. So mtu anasema Lucky Mum ni kama hajaona hii. At least if you want to join that WhatsApp group you can inbox me, nikwambie what next. Uingie kwa hiyo group mkutane na watu wa Gulf, you do things together. Alice Anzema anasema hi, wangu mara ya kwanza kalikuwa kananitusi, nilimtolea macho tangu siku hiyo ananiogopa sana. Exactly. Mimi kwanza ule mwingine alikuwa anapendanga kunitusi, alafu ananirusharusha mara ananitemea mate. Siku moja niliongea Kikisii yangu yote nikimtolea. Pia Kemboi unaweza ingia kwa group. Watu wenye wanafanya, I think I've said watu wenye wanafanya kazi Gulf. Kemboi wanafanya kazi Gulf. Susan anamwambia Agi Mwangi, unaona vile watu wanachapwa wakivumilia ndio wapate pesa na wewe uko hapa kuomba, jitume my dear. Yeah, nimeona mtu akiomba lunch hapo and I'm wondering if you are physically fit. Na unaweza enda hata mtoni ama ufulie watu nguo upate something. Let's encourage one another, watu wafanye kazi. Unless kama uko kwa ile situation yenye critical situation. Unajitume, tujitume, tujitume. Tujitume kabisa. Watu wanapigwa kitambo, mtu upate hiyo pesa umeshamwagiwa makamasi mara mingi. People go through a lot, ni kuvumilia. We, hizi nyumba ziko na changamoto pia, kukaa na shosho kuna shida kabisa. Yeah. Mama vipi madam alishikwa kisu na wale manyanya madalala. Wale madalala walichange location but tunawafuata kuwafuata. Hatuwachanishi hivyo. Kila kitu itakuwa sawa. Na sitaki kuupdate zaidi. Mimi ni add please. In case ukitaka kuongeza kwa hiyo group utakuja kwa inbox yangu then tutaongea. So let's be our sister's keeper. In case you want to know how unaweza ishi na hao watoto, I did a video. Nimeshare link, you can learn from it. Na kama huja subscribe kwa channel yangu, maybe ni leo umeniona for the first time, channel yangu inaitwa The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Hii t-shirt nimevaa, unaweza kusoma hivyo, unaweza subscribe and then you can share it with friends. Uone stories zote za Gulf, what happens there, na wale wenye wanaelewa stories za Madalala na Makemboi ziko hapo zimejaa. At least if you can learn free of charge is okay. Tutasaidia watu wengine, we save a life together. Thank you.
Nitawaonana na nyinyi jioni after nimemaliza zile vitu zenye nataka kufanya. I love you.